Yaani mama, nimekuja kukushtakia. Kaka nisaidii chochote humu ndani, na mimi saizi nimechoka. Kazi zote mimi, kuosha vyombo, kudeki, kupika. Yaani yeye yupo tu, akija nyumbani anakula muda wote. Eh? Alafu kazi mimi anisaidii chochote. Hebu niambie mama.
Huyu ni kaka yako, unatakiwa umheshimu. Eh? Sasa unataka kaka yako akusaidie kazi gani? Afue, apige deki au apike jikoni? Na wewe Mbwene, wewe unarudi hapa usiku, unaondoka usiku, unarudi usiku.
Ah? Ah, mimi mbona namsaidiaga kazi?
Unasaidia kazi gani? Ujue wewe huyu ni mdogo wako. Kuna kazi zingine inatakiwa umsaidie. Kwani kuna sehemu imeandikwa kwamba mwanamume hawezi kupika?
Hichi kikao kweli kiko salama kweli hichi kikao hiki.
Eh, kaa uko salama. Na wewe ukiwa ndio mkubwa hapa ndani, mtoto wangu wa kwanza wa kiume, huyu ni mdogo wako. Kufua, kupika mbona ni vitu vidogo tu, Mbwene. Eh?
Ila ni kweli kabisa hapo sasa, bora tu mimi tugawane tu majukumu kama ni hivyo.
Gawa majukumu ukiwa kama kaka wa familia. Sio ndio kwenye mihangaiko yangu huko nizunguke, niwajali chakula, niwaangalie mnavaa nini, hata nianze kuangalia hivi mnapika kweli. Mimi nitasimamia hayo majukumu mwanzo mwisho. Gawa.
Ah, na si lakini jioni wake unatupokea hapa nagawa majukumu na si jioni unatupokea kama kupika jioni naye baba wake anakusaidia akigoma, chukua simu yake tumia kama tochi.
Yaani baba yako wewe mjinga wewe. Mpuzi.
Si unatumia simu yake kama tochi
Nitumie simu kama kufanyia nini?
kupikia, si atakuja yeye mwenyewe kukusaidia kushika tochi.
Ah, hapa tunaongelea majukumu ya kumsaidia mwenzio kupika. Masuala mimi na baba yako niachie mimi mwenyewe.
Haya, sasa hapo tufanye hivi ili tusioneane, kwa sababu mimi wa kiume siwezi kufanya kazi zote.
Ehe. Haya.
Haya, kama ni hivyo tugawane majukumu, kama yeye kupika, mimi kula, yeye kufua, mimi kuvaa, yeye kudeki ndani, mimi kupita na viatu, kusafisha nyumba, mimi kuja na rafiki zangu kukaa vizuri, si panakuwa pasafi.
Mhm. Mhm.
Haya, sasa si ndo majukumu yenyewe haya?
Yaani kwa hapo umeona ndio majukumu umepanga.
Eh, kabisa.
Yaani mwenzako asafishe uje ukae na marafiki zako ndani.
Sina majukumu sasa, nikisipochafua atasafisha nini hani yetu?
Naona kabisa sina mtoto wewe mjinga wewe.
Eh?
Yaani kukamata na yaani sina mtoto.
Sikuheshimu kuanzia leo, sikuheshimu.
Sina mtoto kabisa na usiniheshimu. Ila kiza kitakuleta.
Yaani siwaheshimu mpaka majirani kukukomesha.
Watakukomesha wewe mwenyewe uko njiani unakopita.
Eh, tutaona napotea, ndani napotea.
Tena naomba Mungu usiku wa kukabe. Usiku wa kukabe.
Sichezaji hata mpira mimi.
Unaucheza mpira unauweza miguu yenyewe ya kushoto hiyo. Mpuuzi mmoja. Saizi akija hapa ukipika chakula kama hajapika au hajafanya kazi yoyote usimwekee chakula cha mchana. Ashinde njaa. Mtoto gani mpuuzi? Yaani sina mtoto kabisa hapa mimi. Mpuuzi mmoja huyu. Babake akija ampige fimbo za miguu mpaka achanganyikiwe.